Ni kama ndoto ambayo imekuja kuwa kweli. Tanzania imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na mtandao mrefu zaidi wa treni ya umeme. Si maneno yangu, ni maneno ya Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Unaweza kumuona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mwaka 2018 alienda kufanya ukaguzi wa mradi huu ambao ulikuwa vichwani mwa wengi, haukuwa ukiamini unaenda kutekelezeka. Lakini nikwambie tu, tarehe mosi ya mwezi Agosti mwaka 2024 Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kuzindua safari ya treni ya umeme kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Ni historia ambayo imekuja kuwa kweli. Ni muda wa kujipongeza Watanzania. Tuithamini, tuilinde na tuienzi reli hii na manufaa haya Watanzania. Kazi iendelee.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi kwa wananchi kuwa itapofika mwezi Julai mwaka huu, treni za SGR zitaanza kutoa huduma za usafiri kwa abiria kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma, kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma. Kwa ufupi, kutoka Dar es Salaam Dodoma. Wizara ya Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC ilifanya jitihada na mikakati ya ukamilishaji wa ujenzi wa reli na mifumo ili kuhakikisha huduma ya usafiri inaanza mara moja bila kuchelewa. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, ukumbuke kwamba huduma za usafiri wa treni ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zilianza rasmi tarehe 14 mwezi Juni kwa kuanza na treni moja ya daraja la kawaida, yani ordinary train, ambayo ilikuwa ikifanya safari mbili. Safari ya kwanza ilikuwa asubuhi na ya pili ilikuwa jioni, na baadaye serikali kupitia TRC ongeza treni nyingine endayo haraka, yani express train, na kufanya jumla ya treni mbili na safari nne kila siku. Pamoja na kuanza kwa huduma hizo za awali, njia kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zilikuwepo changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza na tuliweza kuzifanyia kazi. Nafikiri na hiyo ndio ilikuwa mantiki makubwa kuanza kipande hicho, kuona changamoto gani ambazo zinajitokeza. Hili jambo ni kubwa na ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kuwa na usafiri huu. Changamoto zimejitokeza na changamoto nyingi zilikuwa ni kuhusu ukataji wa tiketi, lakini TRC wameendelea kuzifanyia kazi. Kama mnavyofahamu kwamba serikali kupitia Shirika la Reli la Tanzania, yani TRC, imeanza kutoa huduma za usafiri wa treni ya mwendokasi kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma tangu tarehe 25 Julai mwaka huu. Napenda kuarifu umma na Watanzania wote kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa, yani SGR, kutoka Dar es Salaam Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Hivyo, ndugu wanahabari na wananchi wote, mnakaribishwa kuhudhuria tukio hilo muhimu la kihistoria katika nchi yetu. Kani bilioni 3.138 kwa ujenzi wa miundombinu ya SGR kwa vipande viwili, Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutopora huko Dodoma. Tumetumia bilioni 3, dola bilioni 3.138 kwa vipande hivyo viwili ambao wenyewe vina urefu wa kilomita 722, ambapo kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zimetumika dola za Kimarekani bilioni 1.215 na kipande cha Morogoro hadi Makutopora Dodoma zimetumika dola za Kimarekani bilioni 1.923.
Gharama hizi zote ninazozitaja zimejumlisha pamoja na kodi. Kodi zote ziko pamoja. Lakini overall tumetumia bilioni 3.138 kwa vipande hivyo viwili. Mbali ya ujenzi, serikali kupitia shirika la reli linatekeleza ununuzi wa vitendea kazi. Ni muhimu sana. Unaweza kuwa na reli lakini kama huna rolling stocks au huna mabehewa, huna vichwa, haina maana reli yako. Sasa serikali tumeendelea kufanya manunuzi ya vitendea kazi ikiwemo vichwa 19 vya umeme, yani electrical trains, electrical locomotives, mabehewa 89, treni za kisasa wanaita MOU ambayo nyewe mnaita vichwa vya nini? Vya mchongoko. Tumenunua seti 10 na mabehewa mizigo 1430. Ile thamani ya uwekezaji huu au thamani yote ya uwekezaji huu ni trilioni 1.3. Trilioni 1.3 kwa ajili ya kuvitendea kazi tu. Lakini kwenye ujenzi wenyewe tumetumia dola za Kimarekani bilioni 3 takriban .138. Kuanza kwa huduma ya usafiri katika reli ya kiwango cha kimataifa kutachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la mapato la taifa pamoja na maendeleo ya shughuli nyingi za kiuchumi, kijamii na kiutawala kwa kutoa usafiri wa uhakika na wa haraka. Sekta ambazo zinatarajiwa kuguswa moja kwa moja na usafiri wa reli ya SGR ni pamoja na sekta ya biashara, utalii, viwanda, kilimo, uvuvi na ufugaji. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, treni ya kisasa yenye kutumia nishati ya umeme zitakuwa na uwezo wa kubeba mizigo mikubwa hadi tani 10,000 kwa mpigo. Treni hii ikifungwa mabehewa yake itakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 kwa wakati mmoja, ambao ni sawa na malori 500 ya mizigo. Tumefanya nafikiri kila lori moja lina tani 20. Tani 20 ukichukua 10,000 ukigawa kwa 20 utapata malori 500 wakati mmoja.
Treni yetu itakuwa inaenda mwendo wa kasi sana, kwa sababu mwendo wetu wa mizigo ndio mwendo wa treni zingine za Afrika. Kwa hiyo ukiangalia average yetu tukisema tungeenda kilomita 120 maximum kwa mizigo, lakini tungeenda kwa kilomita 100, maana yake mzigo wako ukitoka leo ndani ya masaa 12 utakuwa umeshafika Mwanza. Wakati sasa hivi tunatumia mpaka wakati mwingine juma zima tuko njiani. Ndani ya masaa 24 mzigo uko Rwanda. Kwa malori tu kwa kuendesha container inatumia mpaka siku 3, 4, 5 umeshafikisha. Kwa hiyo unaweza kuona efficiency ilivyo kubwa. Ndani ya masaa 72 mzigo uko Lubumbashi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba haitakuwa hii kitu is a game changer. Na unaweza kwamba ujio wa SGR utabadilisha nchi tunavyofanya biashara, lakini tunavyosafirisha vitu.
Kuhusu mambo usafiri huu nimeupenda, uchoki. Mimi mwenyewe kesho nakata tiketi na Morogoro. Nimekuja kuulizia nauli. Kwa sababu issue zangu mimi vitabu. Vitabu na dawa. Kwa sababu hapa nikija nakuja kuulizia tu, naenda na kurudi. So ile shangazi kaja. Hata mama jana alisema, jamani tutunze, kama mnakuja kuwekeza tuwekeze. Mimi mwenyewe naenda kuwekeza. Kwa nini kuwekeza? Nimependa. Jamani mama katoa ahadi. Wanapochora kwenye behewa tumkamate tumpeke polisi. Mimi ndio mimi nimeyapenda.
For today is my, I think ni mara yangu ya tatu kuanza safari. Nilikuwa natoka Morogoro mpaka Dar. Hii ni mara yangu ya tatu na panda treni ya mwendo kasi. It is very nice, ni nzuri. Una relax every time, uko free, wahudumu wako vizuri. I thank mama yangu, Mama Samia, for everything, kwa kutuaisha safari, unafika bila kuchoka, kuliko ile unakuja huko kwenye basi every time tunasimama kwenye mato, ila hii ni direct moja kwa moja. It is very nice. Nimesafiri kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa ni very nice. Yani it is very nice. Wahudumu wako care, wanakukia mahitaji yote utayotaka, wanakukia vizuri. It is very nice.
Ni uwekezaji mkubwa ambao serikali imeifanya kwa ajili yetu wa Tanzania, nao Watanzania wameupokea kwa mikono miwili. Basi kwa pamoja twendeni tukapande treni yetu, tuitunze na kuithamini. Kutoka hapa katika ofisi za shirika la reli nchini Tanzania TRC, mimi ni Ismail Kawambo, nyuma ya kamera ni Frank Buliro. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X DailyNews, HabariLeo_TZ, bila kusahau SpotiLeo. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kupitia channel yetu ya YouTube, maudhui yetu pale katika YouTube channel ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.